Hello, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Asanteni kwa viewers wangu wapya na subscribers wangu wapya, na napenda kushukuru sana, na nataka kuahidi kwamba hamjakosea kusubscribe na endeleeni kuview video zangu nyingi nyingi zinazokuja. Title ya leo kama inavyosema kwamba kwa nini watu wengi wanashindwa kupungua uzito. Na mambo mengi sana ya kuambia ambayo yanasababisha mtu ashindwe kupungua uzito, lakini kabla sijaanza kuambia ni mambo gani yanafanya mtu akashindwa kupungua uzito, naomba niwaambie kitu kimoja ambacho watu wengi wanakosea. Kitu hiki ni kimuhimu sana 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 sana, diet. Kuna kitu kinaitwa diet. What people don't understand is diet sio wewe kushinda na njaa, diet sio wewe kunywa maji tu, diet sio wewe kula kidogo tofauti na unavyokula, ila diet inatakiwa kuwa mchanganyiko wa vyakula vyote ambao mwili unahitaji kama protein, kama carbohydrate, kama fat, kama vitu ambavyo vyote mwili unahitaji na viwe vina mchanganyiko wa kuwepo. Ukifanikiwa kula hivyo asubuhi, mchana na jioni, basi utakuwa na maendeleo yako mazuri ya mwili. Lakini watu wanajidanganya kwamba diet ndio inasaidia kupunguza mwili. Wanashinda na njaa, wengine wanakula mboga majani tu, wanakula mboga mboga. Ndio unatakiwa kufanya hivyo kwa sababu kuna baadhi ya video zangu nimerecommend, lakini zile nimeshawaambia kabisa sio diet ambazo unatakiwa ufanye kwa muda mrefu na matokeo yake ukiyapata ni ya muda mfupi. Ukifanya diet ukapunguka ya kushinda njaa ya kula mboga mboga au matunda matunda tu na ukafanikiwa kupunguza uzito, basi ukae ukijua ule uzito utadumu ndani ya muda mfupi, na kama utaendelea kula basi utaendelea kupata uzito wako kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo naombeni mzingatie sana kama diet sio kitu cha kufuata. Usikae na njaa ukasema eti nataka kupunguza uzito, kwa sababu soon utakapoanza kula uzito wako utarudi kama ulivyokuwa. Kwa hiyo ni mistake ambayo nimeona watu wengi sana wanafanya, na ninaomba sana kuwashauri kwamba usishinde na njaa, usile mboga mboga tu au matunda tu kwa siku nyingi ukapungua uzito, lakini soon utakapoanza kula chakula chako cha kawaida uzito wako utarudi. Poleni kwa kuwachukulia muda, lakini hii ni point ambayo napenda watu wengi sana muizingatie. Nashukuruni kama mmenielewa. Lakini tuongee swala ambalo watu wengi kweli wamekuwa likiwafanya washindwe kupungua uzito. Kitu kama kushindwa kunywa maji, kitu kama kushindwa kulala vizuri, stress, kuto kumove, yani na mambo mengi. Lakini ninachotaka kushare na nyie leo ni vitu vichache. Kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana sana katika mwili wa binadamu ni maji. Watu wengi wamekuwa hawapendi kunywa maji au wanashindwa kunywa maji kwa sababu unajua maji hayana ladha, hayana testi, na saa zingine usikii kiu, unashindwa kunywa maji. Watu wengi wamekuwa wanashindwa kunywa maji kwa siku kumaliza angalau hata lita 2, kitu ambacho kimekuwa ni tatizo, na hili ni tatizo kubwa sana. Mimi na ndugu ambao nawafahamu ambao wanaweza kupitisha siku nzima wakanywa maji kikombe kimoja tu na wanakuwa wanalalamika na masuala yao ya uzito. Kwamba nataka niwashauri, kwa siku hakikisha umekunywa maji angalau lita 2 na kuendelea. Hii inategemea na uzito wako, lakini hakikisha kama uko juu ya uzito ambao wewe unataka kuwa, hakikisha unaanzia kunywa maji lita 2 kwa siku na kuendelea. Watu wengi hawanywi maji, na hii inaleta sasa ile tabia. Kuna watu wanakuwa wametoka kula, alafu baada ya muda mfupi tu anaanza kusema kwamba nasikia njaa, sijui imekuwaje, lakini hii ni kwa sababu haujanywa maji. Husikii njaa kwa sababu umeshakula, ila mwili wako unahitaji maji na umekosa. Kwa hiyo inakuja kwa njia ya njaa, lakini pale utakapokunywa maji hauwezi kusikia njaa tena. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji, kitu cha kwanza asubuhi unapoamka, hakikisha unakunywa maji kabla ya kula. Hii itakusababishia ule chakula kichache tofauti unachokula siku nyingine, na hii kula chakula kichache kwa sababu ukishakunywa maji itasaidia kupunguza uzito, kwa sababu kama unakuwa sahani nzima, ukishakunywa maji sehemu nusu ya ile sahani inachukuliwa na maji, na wewe utakapokula utajikuta umekula nusu ya chakula unachokula. Kwa hiyo ukishajijengea mazoea ya kunywa maji kabla ya kula chakula itakusaidia sana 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 kupunguza uzito. Lakini pia maji ni mtaji wa mwili, ukizingatia imechukua asilimia 75 ya sehemu katika mwili wetu, kwamba maji ni muhimu zaidi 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 zaidi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni kwamba watu wengi wamekuwa hawapati usingizi wa kutosha. Kuna watu wanaofanya double shift, kuna watu ambao wanakuwa wana sleep late, wanakuwa wanaangalia movie, wengine wametoka usiku, wanashindwa kulala. Hakikisha masaa yako ya kulala ni masaa 7 bila kushtuka, yani hiyo ni deep sleep ndani ya masaa 7 bila kuamka in the middle of these 7 hours. Na utakapoamka kitu cha kwanza kufanya hakikisha unakunywa maji. Unaona pointi mbili zinapoingiliana kwamba unalala na utakapoamka unakunywa maji, na kabla hujalala unatakiwa kunywa maji. These things Two things goes together. Sleep, ukiamka kunywa maji, na before you sleep kunywa maji. Maji yanafanya kazi ukilala na baada ya kuamka, kwa sababu mwili wako unakuwa umelala muda mrefu, kwa hiyo unahitaji kunywa maji. Na next time nitawaeleza kwamba kwa nini unahitaji kunywa maji kitu cha kwanza unapoamka asubuhi. Ni ndefu sana na leo sitaki kuwachosha, ila next time nitarejea na point 2 kwa nini unahitaji kunywa maji unapoamka asubuhi. Na point ya tatu, watu wako kwenye maisha ambayo yana stress, matatizo ya kipesa, matatizo ya kimaisha, matatizo ya kimapenzi, matatizo, umekuwa na stress sana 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 sana. Kitu cha kuzingatia, kama una stress na uko kwenye process ya kupunguza uzito, hata ukinywa maji, ya kwanza ukiwa na stress pia huwezi kulala. Kwa hiyo zingatia kwamba kama una stress au unakuwa una ile tabia ya situation ya kujipa stress, kufikiria kesho yangu itakuwaje, nitafanya nini, sina pesa, sina nini nini, yani ile situation ya kuwa na worry inafanya kwamba hormones zishindwe kusaidia wewe kupunguza uzito, kwa sababu instead of dealing na kupunguza uzito inaanza kudeal na wewe kuwa na stress. Kwa hiyo stress ni kitu ambacho pia kinasaidia kushindwa kupunguza uzito. Kwa hiyo ni vitu tatu ambavyo nawaambia. Ukiwa na stress huwezi kulala, na ukishindwa kunywa maji vizuri, ukishindwa kufanya nini, mwili wako unakuwa uko ovyo ovyo. Kwa hiyo saa zingine una stress sio kwa sababu una stress ya maisha, ni kwa sababu mwili wako haupati usingizi wa kutosha, ni kwa sababu mwili wako haujanywa maji ya kutosha. Kwa hiyo vitu vitatu ambavyo vinaendana: kunywa maji, lala vya kutosha, usijipe stress. Okay? Hicho ni kitu cha tatu. Kitu cha nne ambacho nataka kuwashauri ni kwamba tumekuwa katika wimbi ambalo yani kuna watu wengine wamezaliwa wao ni wembamba, kuna wengine wamezaliwa familia yao wao ni wanene, ingine iko kwenye damu. Unaweza uka struggle years and years and years utake kuwa mnene, ila ukiangalia background yako ni kwamba wewe kwenu ni wanene. Kwa hiyo hicho kitu ni pia ni sio cha kujipa stress. As long as wewe kwenu ni wanene na wewe unakunywa maji vizuri, unalala vizuri, hauna stress, unakula chakula chako, ufanye zile diet za kustarve ambazo nimewashauri sana sana sana, na waomba hizo diet achaneni nazo. Lakini bado umekuwa mnene, basi ukae ukijua hilo swala liko kwenye familia yako. Kitu cha kuzingatia, hakikisha unakula vizuri, unakunywa maji, unalala vizuri, hauna stress, na hakikisha unacheki afya yako ili kuonyesha kwamba hauna matatizo yote ambayo yanakusumbua. Hiyo ni point ya nne. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha, hakikisha unapata usingizi wa kutosha, hakikisha haujipi stress kwa sababu unajipa stress ya nini? Maisha yaliyopita yamepita, na hayajayo hakuna mtu anayejua. Ni kumwamini tu Mungu mwenyewe. Na kitu cha nne, kama familia yako wewe ni wanene, basi huwezi kuji force tena kupunguza unene mpaka utakapokuta unajipa stress kwa kitu ambacho kweli hakitawezekana. Na kitu cha tano na cha mwisho, kuna wengine ambao wako kwenye wana medical conditions, wengine wana matatizo ya kiafya wao, kama kuna hao watu wanakuwa na thyroids, kitu kama thyroids, hata ustruggle vipi kupunguza unene, unajikuta unapungua, lakini unashangaa ndani ya mwaka mmoja umepunguza kilo chache sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa unaweza ukawa nayo ambayo yanakufanya wewe ushindwe kupungua uzito. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo mimi kwa research yangu nimegundua, hiyo ndio sababu ambayo hayo ni mambo yangu matano ambayo nimegundua, lakini hilo moja la diet ndio kubwa sana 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 sana. Kwa kama unaangalia video hii na uko kwenye struggle za kupunguza uzito, zingatia hayo mambo matano, lakini hilo la sita ambalo nililiongea kwanza la diet za kushinda na njaa liwe swala la kuzingatia. Usijishindishe na njaa, okay? Usishinde njaa. Asubuhi amka, kunywa maji, pata breakfast yako nzuri ya vyakula vyenye afya. Mchana, kabla ya mchana kunywa maji katikati, na kabla ya mchana hujala chakula chako kunywa maji kiasi, hivyo hivyo na kunywa maji. Jioni hakikisha angalau umepata muda wa kutembea, umemove, umeenda hapa, umeenda hapa. Kama unapanda daladala, basi kabla hujafika nyumbani shuka vituo vitatu vinne kabla ya kufika nyumbani, tembea zako mpaka utakapofika nyumbani. Na kama uko na gari lako, basi hakikisha unaweza ukalipaki mbali na ofisini kwako ili upate muda wa kutembea asubuhi na jioni. Lakini pia unaweza ukafika nyumbani ukaacha gari lako ukachukua viatu vyako vizuri ukaenda zako kutembea. Tembea tu barabarani, unapata kujuana na marafiki, unapata kutengeneza afya yako vizuri, lakini pia unapata ku relax your mind. Utakaporudi utakunywa maji, utakula chakula chako cha jioni, utaoga. Yani life is so good, ila sisi tumejipa zile stress kwamba no, nikitoka hapa umepanda daladala, umeshuka nyumbani, unaingia ndani, unaanza all these stuff like that. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni hivyo nilivyoambia, na kitu kikubwa ni diet na sorry, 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 sorry. Maji ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyangu vya kuzingatia ambavyo nitashare na mimi na nyie leo, na naomba mvizingatie ili tupate kufika katika safari ambayo tunaitarajia kuifika.
Kama wewe ni mgeni na umefurahia video yangu, basi usisahau kulike na kusubscribe na comment pamoja na kushare, kwa sababu ninatoa ushauri wa vitu vingi. Diet nimeshaziposti nyingi, aina nyingi za mazoezi nimeshaziposti, na napenda kuongea na nyie kama ninavyoongea leo kwa video nyingi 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 zaidi. Msisahau kusubscribe. Asanteni, nawapenda na msikate tamaa. Unene unakuja na unaondoka. Kama utazingatia mambo ya kufanya ambayo ni washauri, basi utaishi maisha mazuri. Asanteni na tuonane tena katika video yangu nyingine. Bye.